Weekendbreakfast inaendelea mpaka saa 4 asubuhi na leo tuko na Dash. Tumeshapiga wimbo wake mara nyingi sana, tumeshamsifia kiwango chake cha uimbaji. Na mara ya kwanza Grayson ananionyesha picha yake, ananiambia huyu ndo Dash, nikasema haiwezekani, utakuwa unamsingizia. Yaani kamwili kake kalivyokuwa kadogo na yeye mwenyewe alivyo mdogo mdogo na sauti na uwezo wa kuimba nilokuwa nausikia, kiukweli sijaamini. Lakini leo nimebahatika kumuona live na tumepata nafasi ya kuzungumza naye hapa ndani.
Oh, baby, I was trying to be fair to you. I was insane. Nilizama nikakesha, oh, kumbe fungu la kukosa. Oh, when I put you first before me and I give you more than you need. When I put you first before me and I give you more than you need. You put me in bars, you made me worse. You added the scars, you got me short. Kidole cha chanda, ukavika pete, ulinipa wonders, nikakupa vyote. Oh, baby, I was trying to be fair to you. I was insane.
Dash, mambo vipi?
Nilizama nikakesha, kumbe fungu la kukosa.
Habari. Habari nzuri. Dash, bado unasoma?
Hapana, nimemaliza
Umemaliza?
Bachelor ya Education.
Ah.
Mariam, shida ni mimi mwenyewe nimekuwa surprised. Okay, Mariam, swali moja sababu najua una mambo mengi kwa sasa hivi, swali moja kwa Dash.
Okay, Dash, tunajua mziki una changamoto nyingi hasa kwa watoto wa kike, na watoto wa kike wengi wanaoingia kwenye game tunasikia ngoma ya kwanza, ya pili au saa ingine moja tu, kama labda umetoa Promise imefanya vizuri, baada ya hapo hatukusikii tena. Kunakuwa na tatizo gani kwenye mziki, kitu ambacho kinafanya yani wasanii wa kike wasidumu kwenye game compared na wasanii wa kiume?
Okay, nitajiongelea personally kwamba nilikuwa kimya kwa sababu I have some problems.
Okay.
Nilifiwa na producer wangu, lakini pia ambaye alikuwa ni manager wangu, yes, Pancho Latino, ambaye ndo alikuwa ana ni manage katika safari yangu ya muziki.
Oh yeah. Pancho, Pancho.
So that's why nimekuwa kimya for a long time because I was trying to look for ways ambayo naweza nikaendelea kufanya tena kazi kwa sababu pale kila kitu kilisimama.
Okay.
Yes.
Yes, kama unaisikiliza hii kupitia EastAfricaRadio, lakini unaitazama kupitia channel ya EastAfricaRadio muda huu, kwa hiyo unaweza ukaicheki YouTube pia. Na niko na Dash ama tupo na Dash na hii ni Weekendbreakfast. Dash bana, nilisikia wimbo wako mara ya kwanza Promises, baadaye ikatokea ule msiba kama ulivyosema umekuhamisha Mariam ulivyokuuliza hapo.
Yes.
Lakini tunataka kumjua kwanza Dash. Dash story yake ikoje, ametokea wapi, amezaliwa wapi, jina lake kamili ni nani, kwa sababu hii ni historia unaenda kuiandika.
Okay. Okay, jina langu kamili naitwa Diana Ernest Matimbwi. Mimi ni mzaliwa wa Njombe, mimi ni Mbena. Nimepata elimu yangu ya primary and secondary Nyanda za Juu Kusini, I mean Iringa.
Okay.
Nimepata elimu yangu ya high school pia Iringa, lakini elimu yangu ya chuo kikuu nimeipata Mbeya.
Okay. Oh.
Yes.
Kumbe ndio maana last time nilikutafuta nikaambiwa huko mkoani umeenda kule. Okay, video ilitoka, umefanya kazi na Domi ambaye yupo hapa East Africa TV.
Yes.
Baada hapo umetoa Kimya Kimya, ni kazi yako ambayo ni mpya baada ya muda mrefu sana.
Yes.
Tuambie kidogo kuhusiana na Kimya Kimya na mapokeo yake ukilinganisha na Promise.
Okay, mapokeo ya Kimya Kimya yalikuwa mazuri, lakini ni tofauti kwa sababu kwenye Kimya Kimya nilipata mashabiki wapya, lakini kuna mashabiki wengine wa Promises hawa, yani unajua mziki uko very different. Ukiangalia Kimya Kimya na Promises ni miziki miwili tofauti. Huku ni anafanya Afro soul, lakini Kimya Kimya ni kama mahadhi ya Zouk. So nilipata mashabiki wapya wa Kimya Kimya, lakini nilipoteza baadhi ya mashabiki wa Promises.
Okay.
Yes.
Okay, tunaposema Promises ulikuwa umeingia kwenye, I don't know kama unamfuatilia huyu dada Grace Matata.
Yes.
First of all, unamfahamu, anakuinspire sababu naona una muziki wa aina yake.
Yeah, she's my favorite.
Oh yeah.
Namfuatilia na namsikiliza sana.
Dash, umeniambia umemaliza bachelor.
Yes.
Ni ya education.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ni mwalimu.
Yeah.
Alafu unafanya muziki.
Yes.
Ni ngumu kiasi gani?
Sio ngumu kwa sababu unajua Mwalimu anatengeneza kila kitu duniani, anatengeneza daktari, anatengeneza nesi, anatengeneza wanamuziki.
Yeah.
So imekuwa ni rahisi kwa sababu it's related.
Okay.
Yes.
Niambie sasa hivi issue zako na muziki ni asilimia ngapi ya maisha yako?
Muziki ni asilimia 95 ya maisha yangu.
Okay.
Yes.
Ualimu ni wito. Kwa hiyo tunafundishiwa. Watoto wetu wanafundishwa wapi?
Mimi sifundishi kabisa, lakini it's my career, ila siifanyii kazi.
Okay. Yeah. Kwa nini ulisoma kitu ambacho hakifanyi kazi?
Well, I think kuna vitu vingine inatokea labda tuseme mob nini, like influence kama soma hivi, soma hivi, lakini at the end of the day I find myself kama sipo sana kwenye ualimu.
Yeah.
Although I'm a good teacher.
Yeah. Unajua Dash, kuna issue imetokea. Mimi nimekaa UDSM pale kama miaka, nawafahamu wanafunzi wanavyokuja wanavyoondoka.
Yeah.
Wanafunzi wengi huwa ni kama unazaliwa unakuwa unawaza kitu kingine, unataka kitu kingine. Tumesha kujadili pia hapa kwenye Weekendbreakfast.
True. Yes.
Ukiwa mkubwa baba anataka kitu kingine. Alafu ukifika masomo yanakuamrisha kitu kingine. Let's say unapenda sana udaktari lakini masomo yanakuambia no, wewe ni arts, unafahamu history zaidi.
Yeah, true.
Alafu baadaye unakuwa mkubwa, zile ndoto za I wanna be a doctor, sijui a nurse zinaisha, unajikuta wewe ni mwalimu au unataka kufanya muziki, alafu ndio hivyo chuo pale unachaguliwa kwenda ualimu.
Yes.
Niambie hizo vice versa ambazo kama wewe kwa experience yako unaweza ukazielezeaje kwa kijana wa Kitanzania?
Okay, honestly, mimi nilivyokuwa mdogo, my dream ilikuwa ni kuwa mwandishi wa habari. Nilikuwa napenda sana.
Okay.
To be honest, yani ndo kazi nilikuwa na
Mariam anakuwa replaced jamani, eh?
tangu nakuwa, yani nikiwa mdogo nilikuwa naipenda hii kazi, naweka kioo, najitazama, natangaza, nawaangalia wazazi wangu mnisikilize, nawasomea, na present habari. Yani it was my life dream mpaka nasoma mpaka nafika form 6. Mimi I thought I will be hivyo, yani nitasomea hivyo.
Okay.
Lakini unajua sasa mambo yanabadilika, nifika chuoni application na nini, watu apply hivi, apply hivi, huku kuna ajira, huku si hivi, huku kuna mkopo, unajua zile.
Yeah.
So at the end of the day nikakuta nimeapply education na nikaingia kuisoma, lakini katika kuisoma nikajikuta naipenda, nikakuta tu kumbe ualimu ni profession nzuri kwa sababu kuna vitu vizuri unajifunza.
Okay, kwa hiyo maana yake wewe sio mtu wa kwanza kusikia kwamba una sacrifice ndoto yako kwa sababu tu ya mkopo, kwa sababu utapata mkopo, kwa sababu utapata favor fulani ambazo kimsingi ile ni ndoto yako unaiacha.
Yeah.
Ni kwamba kuna mazingira magumu kiasi gani? I really want kujua watu wana feel. Kwa sababu unajua ina maana ndoto zetu watoto wa Kitanzania ni nyepesi kiasi hicho kwamba zinaweza zikawa sacrificed kwa sababu ya mkopo au favor fulani fulani shuleni.
Mimi nadhani kwa sababu ya mkopo, kwa sababu bila mkopo,
Na huko mwenyewe unajua Dash.
mkopo mtamu.
Jamani, boom. Boom ni tamu. Watu wamekimbia ndoto zao kwa sababu ya ndoto.
Yeah.
Okay, turudi kwenye tumesha kujua kwa upande wa elimu.
Yes.
Tell us kuhusiana na family, baba, mama, ni mtoto uliyekulia kwenye mfumo gani? Wa baba na mama, familia ile, au ni mama peke yake, baba peke yake? Tuambie tukufahamu.
Okay, mimi nimezaliwa katika mfumo wa baba na mama. Babangu na mamangu wote wamenilea pamoja, wanaishi pamoja mpaka leo. And so ni mtoto ambaye nimetoka kwenye family ambayo ipo inaniangalia hatua kwa hatua. Yani kila hatua anayosogea nina uangalizi wa wazazi wote wawili.
Okay.
Yes.
Ni ngumu kiasi gani umekuja, umetokea mkoani, and sasa hivi uko Dar, na Dar ina mambo mengi especially kwa mtoto wa kike.
Yes.
Unawezaje kujiguide? Nani ambaye anakuongoza sasa hivi? Pancho hayupo, nini kinaendelea?
Okay, kwa sababu mimi ni mtu mzima first of all, lakini pia I'm educated.
Okay. Yeah.
So najua naweza kujichanganua, kujichanganya na mazingira, kuangalia kwamba natakiwa nifanye nini, kujiongoza. So naweza, na kwa sababu wazazi wameshaishi na mimi, so wananifahamu vizuri, wanajua mwanawetu hata akiwa peke yake sasa anaweza akatembea.
Okay. Nataka tusikie promise hapa live.
Okay.
Promise, kimya kimya.
Every day. Anyway, kidole cha chanda.
Twende kimya kimya.
Okay. Kimya kimya.
Okay.
Kisa macho yamechoka kutazama, naona tabu, natamani ningezoea, huenda isinge kwa sababu umeziba masikio, au sikii kilio, tabasamu lako halipo, halipo. Umeziba masikio, oh, baby.
Kimya kimya.
Cool.
Ngoma inaitwa Kimya Kimya, na hii sio ngoma yako ya kwanza, sio ya pili pia, kwa sababu naona nikipita kwenye YouTube channel yako kuna Naona kuna watu kuna ngoma nyingine umeziweka nyingi, ni ulikuwa uziamini. Kwa nini ni toka Promise mpaka Kimya Kimya ndio nikaona kama unazipush nyingine ukuzipush?
Okay, kuna kazi kama mbili, kuna Mande na kuna nyingine inaitwa Nampenda.
Okay.
Hiyo Nampenda nilifanya many many years back, yani kama miaka 3 hivi iliyopita. So ni wimbo ambao nilikuwa naupenda, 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 lakini ni wakati fulani nilifanya wakati fulani uliopita, ila nikaona tu it's just a song I really appreciate and love, and so nikaamua tu niuweke and not like officially.
Okay, kifo cha Pancho. Niliwahi kuongea nao kuhusiana na wakati kifo cha Pancho kinatokea.
Yes.
Baada ya hapo nini maisha baada ya Pancho yakoje sasa hivi kwa kumalizia?
Maisha baada ya Pancho yalikuwa magumu sana kwa sababu unafahamu ni alikuwa kama mlezi wangu, kila kitu ananisaidia, studio, video, everything.
Okay.
And my personal life pia alikuwa ananisaidia. So ilikuwa ni wakati mgumu kwa sababu ilibidi nianze upya, na kama unavyojua ndo aliyenipokea hapa mjini na ndo aliyenipa.
Oh yeah. Kumbe ndio maana ukarudi mkoani.
Yes.
Okay.
So nilirudi kwa muda nijitafakari, nione nafanyaje, niache au vile. Kwanza nilifikiria kuacha, lakini sasa nikawaza kwa nini niache wakati safari nimeshaianza na hata yeye asingependa niache. So nikaamua nirudi niendeleze tu gurudumu, lakini sasa ndo hivyo.
Okay, wadau wanakusikia, inawezekana ni mara ya kwanza hii ambao unasikika hapa EastAfricaRadio. Ni nini ambacho una YouTube pia nakutazama pale EastAfricaRadio pia? Ni nini ambacho unaweza mdau anayekutazama, shabiki, ongea nao kwa pamoja, ni mdau, shabiki wanakupataje online, everything. Ni muda wako wa promo muda huu.
Okay, Dash ni mwanamuziki ambaye it's a future. I mean, ni mwanamuziki ambaye ukiongelea mazao mazuri ambayo sasa yanaelekea kufanya blunders and wonders katika tasnia ya muziki, mimi ni mojawapo. So I have many many big things na kuja kuvileta, kuvirelease. So as mashabiki zangu naomba wanipokee, wanipe support, wanifollow katika page zangu za Instagram kama I mean katika page za social, I mean kwenye social network kama Instagram natumia I am Dash, lakini pia na Facebook page natumia I am Dash, but also I have my Twitter account nayo natumia I am Dash.
Mitandao ya kijamii.
So pale wanaweza kupata music update zangu, lakini pia my YouTube channel I am Dash pia.
Okay.
So pale naweka update mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea.
Okay. Hebu tuambie, tupigie msanii yote unayempenda, ngoma yoyote unayoipenda, ipige hapo live. Msanii yeyote, awe Grace au nani.
Okay. Okay. Okay, hisi nimchague nani? I will tell you that I love you tonight, but I know that I got time on my side. Why you leaving? Why you going so soon? Is it somewhere that is better for you? What is love if you're not here with me?
Ya Kiswahili?
I don't know. Ya Kiswahili?
Aha.
Kiswahili. Ya Kiswahili ipi? Okay, I don't know. Sijui niimbe ipi.
Yeyote, ina maana usikizi nyimbo za Kiswahili?
Nasikiliza sasa kiharaka haraka.
Haya, Grace Matata, ya Vanessa, ya Ruby, ya Nandy.
Grace Matata. Okay, ya Vanessa.
Okay, let's go.
When I ask you a question, you got a type with the type of attention. You're the kind of guy and I think you're right. Oh, I forget the lyrics. I saw you on Facebook, so I know how your face look. Relationship standards are single, ready to mingle. Waulize washikaji, mimi nashindwa kunywa maji, inakuwa sana kazi haujui. Najaribu kuhifadhi chozi langu kama maji, inakuwa sana kazi eh. Waulize washikaji, mimi nashindwa kunywa maji, inakuwa sana kazi haujui. Najaribu kuhifadhi chozi langu kama maji. Woo!
Okay, so thank you, Dasha.
Thank you a lot.
Yeah, yo, so ni Weekendbreakfast, dakika chache za kupita na Dash ambaye tumekuwa tunacheza wimbo wake sana na messages zimekuwa ni nyingi kwamba huyu ni nani, yuko wapi, anafanya nini. Umemsikia ni mtu ambaye ameshamaliza kabisa, ni mwalimu by professional, amemaliza chuo kikuu na ameamua kuchagua nafasi hii. Umesikia pia issue nyingine kwamba vijana wengi, umejifunza kwenye hii interview ya Dash kwamba vijana wengi bado wa Kitanzania tuna sacrifice ndoto zetu, tunachokitaka kwa sababu tu labda ya boom, na sio mmoja, ni wengi sana, kwamba Hii kozi ina boom, sio kitu nachotaka kukifanya maishani, lakini kwa sababu kuna pesa, kuna boom, nadhani serikali pia na watu wengine wameshajua, na wanafunzi na yeyote ile inayokuhusu, nadhani tunaweza tukafanya kitu kuhusiana na hili. Asante sana kwa wewe ambaye unafuatilia, endelea kusikiliza Weekendbreakfast, endelea kusubscribe pia kwenye akaunti yetu ya YouTube at EastAfricaRadio. Bye bye.